Tunajua historique ya vitu mbalimbali vya serikali, lakini pia saa hii tuko na vitu tuambie kusudi hii shida iishe. Tunapendekeza moja, mbili, tatu, nne, basi. Asante.
Sawa, tutakwenda mara moja kwa ile yenye tumeambiwa kusema inayoleta matatizo pale. Sisi baada ya kukutana pale kwetu kama ile basi tulikuwa na kikao Lusambo, najua notable wa Lusambo anajua hii. Ilionekana kama sisi tunaanza pigana, kila watu wana chimbuko ya eneo lao. Ukisema Fizi unasema Kubarega, ukisema Uvira unasema Kubavira, ukisema Bufulero unasema Bafulero, ukisema Burega unasema Kubarega. Na wewe kama hauko Murega, sasa utakwenda kuishi kama sheria za Warega zinavyokwenda kusema. Ili tulikwenda kuisema kama tunakaa na watu wengine wasiojua kama wale Wabembe, wafuate zile mila za Kibembe katika eneo wanapokwenda kufika. Tukasema ya pili, hapa katika kikao hichi kukuwe acte d'engagement kwa makundi yetu yote inayokwenda kuleta chokochoko, iwe imetiliwa mkono na kutiliwa comité ya suivi itakayofuatilia atakayokwenda pembeni ya hiyo, wapewe ruhusa wengine wampige, kwa sababu yeye anataka kuvunja vyenye tumekwenda kukubaliana. Tukakwenda kusema hivi, kila communauté ikokote watoto wao masikio wapate kuheshimia sheria za kila asili wanaokwenda kukaa ndani. Watoto wetu waheshimie wenzao, na wale wenzao nao wapate kuja kuheshimia zile sheria waliokuta hapa, na muingilie kati kila wakati tunapokwenda kuchokozewa, kwa sababu sisi kwa sisi tunakwenda kupigana. Na washukuru, asante.
Asante sana.
Wazee, nikasema mzani moja, mizani moja nasema hivi: mti ambao una matunda ya kuiva lazima wapeleke makokoto kule, lazima wapige mawe kule, sivyo? Hapana, ndivyo vyote ambavyo tunaweza kushutumiwa sisi kama CNPSC, basi tunakubali sababu tunajua kitu gani kinacho na kazi gani ambayo sisi tunaifanya katika nchi ya Kongo, sio kwa ajili ya Fizi tu, sababu vita vyetu sisi si kwa ajili ya Fizi tu. Mtoto wa Uvira mwenye anajua Uvira atamwambia sehemu ya kutumba Kageregere, nasema kweli hapana? Kageregere ni wapi? Yule ya Lemera na mamaiti ya watoto wa Fizi zilibakia kule. Pengine ilikuwa na nguvu. Kitu ya kwanza mimi nitapenda kuwaambia kama kwa nini tuliunda CNPSC. Mtanipa radhi sana, mtanipa radhi sana. Nadhani nashuhudia kwamba mimi sijipake kwa mkutano, haiko vile. Mimi siko fashion, mimi siko optimist, sababu mengi hapo wanazungumza sasa sio optimist. Vile zinaitwa kila mtu anakuwa mkivu. Naenda Kenya, naenda Nairobi, naenda Kinshasa, naenda Mombasa, hapana ya kutubu. Ya kutubu mpaka kumsimama. Unajua mtu alianza kuona Mresa nani? Sio Joseph Kabila. Bongo kweli. Mapengine ya Kongo ndio tunaweza, lakini watu wote walikuwa mbilioni kwenda Muresa kutafuta makaajira, kutafuta kazi, hapana ya kutubu. Niko mtu mzima na nilifanya siasa na najua siasa ni nini.
Inaua. Na mimi siko mtu wa kusuasua ndani ya siasa. Kama tunaenda CNPSC, tulienda kwa vision fulani. Vision yetu ni kucombattre agression étrangère, kupiganisha adui kutoka nje. Après avoir kuona wenzetu ambao tulikuwa nao, tulianza kazi na sisi wenzetu ambao tulikuwa nao, tuko na combattre agression, sababu walipigwa mapete, walipigwa mapete kwa colonel, kwa general, wakasema tunaacha kucombattre agression, tupeleka wote kuserikali. Ile agression haiko leo, lakini kwenye serikali kwenye walienda, soro yao ni nini? Wengi wametoweka na wengi wako na discours, hawana kazi.
Tunasema tena jambo na wale tunashukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, sababu mnajua kama kunakuwa matatizo ya njia, lakini tunashukuru sana sababu tunaonana. Na waza objectif ya mission yetu ilikuwa mbili. Kama walipita wafika hapa, mission ilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa kuassister kwa obsèques bien enterrement ya mwami aliyefariki Mboko. Na wazi ile mission tumekwisha imaliza kufika pale. Tushukuru Mungu sababu mambo yote ilipita pasipo fujo, pasipo makelele. Na ile tushukuru contribution zenu zote ya watoto wa Fizi. Tuliona wamama wote walijimobilize walikuwa pale, wa chef de secteur walikuwa pale, société civile zilikuwa pale. Tunasema tena Mungu aendelee kuwabariki. Kwa hivyo tunaweza kufanya dakika moja ya kukumbuka, tunasimama une minute de silence en mémoire ya chef wetu.